Nyumbani. Naam, tutakumbuka kwamba Chebukati aliye na umri wa miaka 63 alisimamia chaguzi tatu za urais. Kwa hivyo aliteuliwa, alitoa hatamu za uongozi kutoka kwa aliyekuwa mwenyekiti wakati huo Isaac Hassan. Ilikuwa mwaka 2017, mwaka ambapo aliyekuwa rais wakati huo Uhuru Kenyatta alikuwa anawania urais hatamu yake ya pili, na ndio hapo akasimamia uchaguzi wa kwanza. Anazungumzia mwenyekiti aliondoka Wafula Chebukati alisimamia uchaguzi wa kwanza mwaka 2017. Nakumbuka kwamba mwaka huo huo ambapo aliyekuwa rais Uhuru Kenyatta alishinda uchaguzi huo, kulikuwa na marudiano ya uchaguzi. Kwa hivyo alisimamia uchaguzi wa kwanza, alafu akasimamia ule uchaguzi wa marudiano, alafu mwaka 2022 akasimamia uchaguzi wake wa tatu. Kwa hivyo uchaguzi ambao ulishindwa na rais wa sasa Daktari William Samoei Ruto. Kwa hivyo taarifa kama unavyoona kwenye runinga yako ni kwamba aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC Wafula Chebukati ametuacha. Aliaga dunia hapo jana akiwa kwake nyumbani papa hapa jijini Nairobi. Naam, wasifu tu wa mwenyekiti huyo aliyetuacha Wafula Chebukati ni kwamba yeye ni wakili. Aliaga akiwa na umri wa miaka 63 kwa kuzaliwa tarehe 22 mwezi wa 12 mwezi wa Disemba mwaka 1961. Mwaka 1985 alitoa shahada ile ya sheria kutoka chuo kikuu cha Nairobi, yani the University of Nairobi. Alafu akatoa shahada ya uzamili kutoka chuo kikuu cha JKUAT. Mwelekezi wangu Maka Nyumba anasema, unasema nini shahada ya uzamili yani masters kutoka chuo kikuu cha JKUAT. Kwa hivyo kumbushe tu kwamba alisimamia chaguzi tatu. Kuna mdahalo hapo, maana kuna wale wanasema alisimamia chaguzi mbili, kuna wale wanasema alisimamia chaguzi tatu. Kumbuka kwamba mwaka 2017 alipotoa hatamu za uongozi kutoka kwa aliyekuwa wakati huo mwenyekiti wa tume hiyo ya IEBC Isaac Hassan mwaka 2017. Kumbuka kwamba kulikuwa na chaguzi mbili, maana yake kulikuwa na uchaguzi huo wa mwaka 2017, alafu kuna uchaguzi wa marudiano ambapo Rais Uhuru Kenyatta alitoa ushindi katika uchaguzi huo. Kwa hivyo kulikuwa na hizo chaguzi mbili, alafu mwaka 2022 akasimamia uchaguzi wake ambao ulikuwa uchaguzi wake wa mwisho. Naam, aliteuliwa katika tume hii ya IEBC mwaka 2017 kama nilivyokueleza. Mwaka 2024 akawa mgonjwa, amekuwa nje na ndani ya hospitali, nje na ndani ya hospitali, nje na ndani ya hospitali hadi hapo jana alipoaga dunia. Naam, kumbuka kwamba mkewe si jina geni, ni jina ambalo ni jina tajika. Manake mkewe Mary Wanyonyi ni mwenyekiti wa tume ile ya mgao wa fedha hapa nchini Kenya. Lugha ya King'eng'e ni Chair of the Revenue Allocation Authority, Revenue Allocation Authority. Kwa hivyo Commission on Revenue Allocation, ama lugha ambayo tumeizoea sisi ni tume ile ya mgao wa fedha. Kumbuka pia mwaka 2007 huyu mwenyekiti aliyetuacha Wafula Chebukati aliwania ubunge mwaka huu 2007 akiwania ubunge wa Saboti ama eneo bunge lile la Saboti, akiwania ubunge wa eneo hilo ambapo hakufua dafu, maanake alimaliza katika nafasi ya pili. Amekuwa mwenyekiti wa kwanza katika historia ya tume hii ya uchaguzi na mipaka ni IEBC kumaliza kipindi cha miaka 6. Kwa hivyo amekuwa yeye ndio mwenyekiti wa kwanza kumaliza hatamu hiyo ya miaka 6 tangu mwaka 2017 hadi mwaka 2023. Naam, ndio habari ambazo zimegonga vichwa vya habari leo. Chumba chetu hiki cha habari ni kwamba aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya IEBC, tume ile ya uchaguzi na mipaka, Wafula Chebukati aliaga dunia hapo jana usiku akiwa kwake hapa jijini Nairobi mida ya saa 5 kulingana na ujumbe ambao tumeelezwa na kakake. Ameaga dunia akiwa ni miaka 63.